Mpenzi mtazamaji, kutoka kijiji cha Soya Kondoa hapa ambapo leo tarehe 10 mwezi huu wa 10 mwezi wa 9 mwaka 2022 ambapo kutakuwa na zafa muda si mrefu ambapo itaongozwa na Sharifu Ahmadi pamoja na masharifu wengine kutoka katika nchi ya Kenya, ambapo hivi sasa Sharifu ndo anaweka dua. Sharifu ndo anaweka dua kwa ajili ya kuanza rasmi kwa zafa hii. Masharifu ndo anaanza kuweka dua kwa ajili ya kuanza rasmi ya zafa katika mji huu wa Soya, kijiji cha Soya kilichopo wilaya Chemba mkoani Dodoma hapa.
Gari nzima ya Amiri.
اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمع مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا من أمة محمد
شقي ولا محروما
يا رب العالمين. اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا مع راحة قلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Tayari kama mlivyosikia dua tayari ishaanza kwa ajili ya kuanza rasmi zafa hapa ambapo Sheikh Twalha anatoa taratibu. Sheikh Twalha anaanza kaswida kwa ajili ya zafa. Zafa hiyo wapenzi watazamaji inatoka katika msikiti mkuu wa Ijumaa katika kijiji cha Soya kuelekea rasmi katika eneo la uwanja wa Maulidi ambapo watu wamejitokeza kwa wingi katika mji wa Soya hapa wilaya ya Chemba mkoani Dodoma leo tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2022. Kama unavyoona wazee hao mashallah wamefurahi kabisa wakiwa na bendera zao, wanafurahi kabisa zafa hapa. Hebu angalia hapa, ngoja nikuwekee wazee hao. Mashallah, mashallah. Mpenzi mtazamaji wa mitandao ya kijamii Saimu Gwao Online TV, Masjid Mtoro Online TV na mitandao mingine ya kijamii, tuko hapa katika mji wa Soya, kijiji cha Soya hichi wilayani Chemba mkoani Dodoma hapa Dodoma kwa ajili ya zafa leo. Mpaka fimbo zinanikosa hapa wazee walipokuwa na jazba, mashallah.
Tukicheza si ajabu, wamecheza mabasha sadulima alja. Wamecheza mabasha msikiti wa Habibu sadulima. Allah maulidi ya Bashiri ondoa mnashari sadulima aljan. Allah na mwenye dhambi kafiri kitubu kubaliwa sadulima. Allah na mwenye dhambi kafiri kitubu kubaliwa sadulima. Allah mali zako za twawafu ufike arafu sadulima. Allah na mwenye dhambi kathiri kitubu kubaliwa sadulima.
Allah, mali zako za twawafu ufike hapo Arafu Sadulima. Sadulima, Sadulima, Sadulima. Allah, mdomo wake sharifu ni mimu ukiandika Sadulima. Allah, mali zako za twawafu ufike Arafu Sadulima.
Zafa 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 hiyo, zafa hiyo mpenzi mtazamaji, angalia wazee hao mbalimbali. Wazee mbalimbali mashallah wanadunda hapa katika zafa hii toka katika kijiji cha Soya hapa katika mkoa wa Dodoma wilaya Chemba hii. Watu mbalimbali wametokeza kwa furaha mpenzi mtazamaji. Namuona Sheikh Twalha hapa na shehe wa wilaya mashallah. Sharifu naye yupo, Sharifu tunaye hapa mashallah. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona watu mbalimbali masharifu na wao wamejumuika katika zafa hii katika kijiji cha Soya hapa. Mpenzi mtazamaji, Sharifu tayari amemaliza, naona anaenda kuingia katika gari tayari, ambapo ameshatabaruku katika hii zafa. Watu mbalimbali wamehudhuria katika zafa hii hapa, miongoni mwao naye shehe wa wilaya ya Chemba atajitambulisha hapa, aelezee furaha yake katika tukio ambalo liko katika mji wake. Karibu shehe, jitambulishe jina lako na nini.
Asante sana, na furaha kubwa sana katika zafa hii ya kumuadhimisha Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ndo mwisho wa manabii na ameleta nuru katika ulimwengu. Furaha ni kubwa, haielezeki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe baraka za Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na atujalie mwisho wetu kuwa mwisho mwema, tuje tuwe chini ya bendera yake ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama.
Je, katika wilaya yako ya Chemba kuna maulidi nyingine kubwa kama hii?
Hii inaongoza namba moja hii.
Hii namba moja.
Hii namba moja.
Karibu, mpe shehe kata naye. Shehe kata jitambulishe.
Inshallah, mimi ni Idi Hassan Kwanya, ni shekhe wa kata ya Soya. Tuko katika zafa ya kumwadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kuonyesha pia vile vile mapenzi yetu ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana Mtume anasema man ahabani kana maiya fil janna, yule atakayenipenda mie atakuwa pamoja na mimi katika pepo inshallah.
Mpenzi watazamaji, kama mlivyosikia huyo shehe wa kata na shehe wa wilaya ya Chemba ambao wametoa taarifa kuhusu maulidi haya. Shehe wa kata amefurahishwa sana na maulidi haya katika wilaya hii ya Chemba, kijiji hichi cha Soya. Bado tunaendelea na kutafutia watu mbalimbali kwa ajili ya kuwahoji na waweze kujitambulisha. Huku pembeni yangu naona kina mama nao wako, kina mama mbalimbali ambao wamehudhuria katika hii zafa hii. Wazee wako, wazee wa zikri kibao hapo, wazee wa zikri na bendera zao wametoka sehemu mbalimbali.
Wapenzi wa Mtume hapa, mpenzi mtazamaji, mashallah wamefurahi vibaya sana kama unavyoona wanavyodunda hapa katika zafa hii katika kijiji cha Soya hapa mkoani Dodoma, wilaya ya Chemba, ambapo ni hadhara Maulidi, ambapo toka jana wageni mbalimbali wamewasili, wengine wametoka Kenya, wametoka Tabora, wametoka mikoa mbalimbali katika shughuli kubwa hii ambayo inafanyika katika kijiji cha Soya, wilaya ya Chemba, mkoani Dodoma. Watu mbalimbali hapa kama mnavyoona furaha hii. Baba, unajitambulisha tu jina lako, nani, ulipotokea?
Mimi naitwa Mwalimu Adamu kutoka Delo.
Mwalimu Adamu kutoka Njoro.
Kutoka Delo. Kwa Delo.
Wadelo. Vipi furaha yako, unajisikiaje leo hadhara leo?
Mimi hadhara leo nimeona ni nzuri sana. Naam. Naam, shukrani.
La ilaha illallah. Zafa nzuri sana hii. Haijawahi kupatikana tena hata siku moja. Anatangazwa Mtume. La ilaha.
Jina lako nani, jitambulishe?
Jina langu mimi naitwa Adan Hassani Mtemi. Adan Hassani Mtemi. Ni mpenzi wa Mtume. Inatokea hapa hapa Soya.
Ah, shukrani.
Inshallah.
Huku nataka huku.